Vikundi, vituo vya taarifa na maarifa, wanajamii na vyombo vya habari, kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitendo vya ukatili wa kijinsia katika ngazi yoyote ile vinatolewa taarifa kwa mamlaka husika kwa wakati, na hii iendelee hata baada ya michakato ya uchaguzi. Naomba niongezee kwa kusema kwamba tusingoje tuvione vitendo vya ukatili vinafanyika ndio tutoe taarifa. Tujaribu kuona kwamba tunazuia hivyo vitendo vya ukatili na vile tunavyopeleka viwe ni vichache kuliko vile ambavyo tunavyo. Tunashauri ongezeko la wanawake katika ngazi za maamuzi kwenye sekta ya maji kuanzia kwenye kata hadi taifa. Tunaomba wilaya hii ya Kondoa kuwa ya mfano, na jana tumejuzi tulisema inaweza kuwa kweli ya mfano hata katika Tanzania, katika kuhakikisha kuwa wanawake wanazidi idadi ya wanaume wanaoshika nafasi za maamuzi katika ngazi zote za maamuzi katika sekta hii ya maji. Na tunaishinikiza sekta ya maji kwa sababu inamgusa sana mwanamke. Serikali ya mkoa wa Dodoma iimarishe usimamizi wa utekelezaji wa agizo la serikali la matibabu bure kwa wanawake wanaojifungua kwa kutoa hizo namba, na walitoa zile namba, na naona ya kuwa kwa kutoa taarifa za ukiukwaji kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitalini na serikali za mitaa. Jukumu sasa ni kwetu sisi kutoa hiyo taarifa, namba zimetolewa. Tunashauri halmashauri zitengeneze mwongozo wa maadili ya uendeleshaji na usimamizi wa shughuli za baa, klabu na kadhalika, ili kuepuka kuendeleza vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na wasichana vinavyofanyika katika maeneo hayo. Mabaa na sehemu nyingine zimegeuka kuwa tena sio zile za masaa, zimeanza kugeuka za siku nzima, za usiku. Na sio tu kwamba ni maadili, lakini vile vile watu wanataka kupumzika, watu wamechoka, wanazalisha mali ili waweze kulipa kodi. Kwa hiyo tunapowaharibia usingizi wasiweze kupumzika vizuri, tunakwamisha maendeleo ya jumla. Tunapenda kuona kwamba mitaala yetu ya elimu inabadilika kwa kutumia lugha, picha na mifano inatumika mashuleni wakati wa kufundisha, haikandamizi jinsi moja. Na hiyo mitaala ionyeshe wazi wazi ile tunayosema mtazamo wa kijinsia. Tunashauri serikali ishirikiane na wadau kuhakikisha kuwa wakulima wetu wanapata elimu ya mabadiliko tabia nchi na teknolojia mbalimbali zinazosaidia katika kuzuia na kukabiliana na mabadiliko tabia nchi. Kwa mfano, kwa upande wa Kondoa, kutokana na ardhi kuwa imechoka na ikiwekwa mbolea inahamishwa wakati wa mvua. Kwa kuhamishwa ni kwamba mafuriko sasa, kwa sababu kuko empty yanazoa, wameanza kutumia teknolojia ya mbegu 9 na jembe la Kondoa. Na upande wa Mamire wamekuwa wakitumia kilimo ikolojia kuwawezesha maafisa ugani na vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba wanawafikia wakulima wote na taarifa sahihi za fursa za masoko kwa wakati unaofaa. Na hii ni muhimu sana ili iweze kuwasaidia wananchi. Tunapenda serikali kwa sisi huwa tunasema tunapenda, lakini tunaiomba, lakini tunaishinikiza vile vile serikali itenge bajeti kuwawezesha afisa maendeleo kufikia vijiji mbalimbali, kuwaelimisha kwa taarifa na fursa zilizopo na namna wanaweza kuzitumia ili kunufaika nazo.